Online TV.
Taarifa mpya kuhusu Ukraine na Urusi ni kwamba rais wa Russia, yani Urusi, Vladimir Putin amelitaka jeshi la Ukraine kuondoa uongozi uliopo madarakani wa Rais Volodymyr Zelensky, huku akituhumu kuwa wa kigaidi na genge la watumiaji wa dawa za kulevya. Putin amewashutumu raia wa Ukraine kwa kutumia vifaa vya kivita kwenye makazi ya watu na miji mikubwa ikiwemo Moscow, hali inayotishia usalama na kuongeza hofu. Tuhuma hizo huenda zikaleta hali ya hofu, huku ikidaiwa kuwa Urusi inatumia kama sababu ya kuua raia wa Ukraine. Ukraine imesema kuwa zaidi ya watu 100 wameuawa hadi sasa katika uvamizi wa Russia, huku mapigano yakiendelea kote nchini na vikosi vya Urusi vikisogea mbele kuelekea mji mkuu Kiev. Mashambulizi ya kijeshi ya Russia nchini Ukraine yamewashangaza wengi, huku wengi wakitamani kujua nguvu za kijeshi za mataifa hayo ya Ulaya Mashariki. Wakati hayo yanajiri kule Ukraine, bwana Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameeleza hofu juu ya majeshi ya Urusi kushambulia mji mkuu wa Ukraine Kiev usiku wa kuamkia leo, na amewataka wananchi wake waulinde mji huo. Vikosi vya kijeshi vya Urusi viliingia katika mji mkuu wa Kiev jana Ijumaa, na milipuko na milio ya risasi ilisikika katika mji huo. Zelensky amesema kwamba Urusi ilipanga kuushambulia mji mkuu wa Ukraine Kiev wakati wa usiku wa kuamkia Jumamosi. Mapema siku ya Ijumaa, meya wa mji huo mkuu Vitali Klitschko alisema Kiev imeimarisha hatua za ulinzi. Wakati huo huo, Urusi imetumia kura ya turufu kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuzuia azimio juu ya Ukraine. China haikupiga kura na mpaka sasa haijalani uvamizi wa Ukraine nchini Ukraine. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Nchi nyingine ambazo hazijapiga kura ni India na Umoja wa Falme za Kiarabu. Wakati huo huo, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Ulaya wamepitisha vikwazo vipya kuwalenga Rais Vladimir Putin wa Urusi pamoja na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Kulingana na vikwazo hivyo, mali za viongozi hao zitazuiwa. Vikwazo hivyo vimepitishwa kwenye mkutano wa dharura wa mawaziri hao wa Umoja wa Ulaya uliofanyika mjini Brussels. Vikwazo hivyo ni nyongeza ya hatua nyingine zilizoshachukuliwa na Umoja wa Ulaya dhidi ya viongozi wa serikali ya Urusi walioshiriki katika kupitisha uamuzi wa kuyatambua majimbo mawili ya mashariki mwa Ukraine ambayo yamejitenga. Hatua nyingine za adhabu zilizopitishwa na mawaziri wa Umoja wa Ulaya zinalenga sekta ya nishati, fedha na usafirishaji nchini Urusi. Pia ni marufuku kuiuzia Urusi bidhaa za teknolojia muhimu. Baadhi ya viongozi wa Urusi pia hawataruhusiwa kupata vibali vya kuingia katika nchi kadhaa za Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema Rais Putin na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov wanapaswa kuwekewa vikwazo madhubuti. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Ujerumani amesema vikwazo vilivyowekwa vitaathiri Urusi kwa kiwango kikubwa. Kansela wa Austria Karl Nehammer amesema hatua ya kuzuia mali za Rais Putin na waziri wake wa mambo ya nje ni ishara ya nguvu. Hata hivyo, hawatapigwa marufuku kupata visa kwa sababu kufanya hivyo hakutasaidia katika juhudi za mazungumzo na Urusi. Taarifa zinaeleza kuwa serikali ya Urusi na Ukraine zimeashiria nia ya kufanya mazungumzo ya kutafuta mwafaka. Nchi hizo bado zinashauriana juu ya wakati wa mahala watakapofanyia mazungumzo hayo. Msemaji wa rais wa Ukraine amesema hatua hiyo imetoa mwanga wa kwanza wa matumaini ya kidiplomasia tangu uvamizi huo uanze. Mapema Urusi ilisema iko tayari kukutana na Ukraine katika mji mkuu wa Belarus, Minsk, lakini Ukraine imependekeza mazungumzo hayo yafanyike mjini Warsaw. Msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov amesema kutokana na hilo pande zote mbili bado zinawasiliana.
Hata hivyo, wizara ya ulinzi ya Ukraine imesema kuwa imelipua daraja la mto Teteriv lililopo kaskazini mwa mji wa Kiev kwa jitihada za kuzuia wanajeshi wa Russia kuvamia eneo hilo. Katika taarifa yake, wizara hiyo imesema wameweza kuzuia wanajeshi wa Russia kuendelea kuingia kwa kutumia mpaka wa Belarus uliopo umbali wa kilomita 32 kufikia mji mkuu. Karibu watu 18 na wengine kadhaa waliripotiwa kuuawa katika mashambulizi yaliyofanyika Alhamis kabla idadi hiyo kuongezeka na kufikia 137 mpaka hii leo. Picha zinaonyesha jengo la ghorofa karibu na uwanja wa ndege wa Hulianyi mjini Kivu lilivyoshambuliwa na kombora mapema leo. Picha hizo zinaonyesha jinsi jengo hilo lilivyobomolewa kwa mabavu. Mamlaka zinasema idadi ya waliopoteza maisha inabainishwa wakati huu shughuli za uokoaji zikiendelea. Aidha, Ufaransa na yenyewe imeamua kutoa msaada wa silaha kwa Ukraine, ambapo silaha na vifaa viko njiani kutoka Ufaransa kuelekea Ukraine, huku nchi za magharibi zikitoa msaada kwa Ukraine katika vita vyake na wanajeshi wa Urusi wanaoendeleza na uvamizi wao. Rais Zelensky ameshirikisha ujumbe wake kwenye mtandao wa Twitter kuelezea kwamba amezungumza na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mapema Jumamosi leo asubuhi, akisema siku mpya kwenye mstari wa mbele wa kidiplomasia inaanza. Muungano wa kupambana na vita unaanza kazi, Bwana Zelensky aliandika katika Twitter. Siku ya Jumamosi, Bwana Macron alichapisha video akitangaza vita vitadumu, lazima tujiandae kwa hilo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.